Awamu ya tatu ya mapitio ya mishahara kwa maafisa wa magereza itaanza kutekelezwa rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2026, Rais William Ruto akiwa ametoa tangazo hilo. Nyongeza hiyo inafuatia kukamilika kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili kwa kuzingatia mapendekezo ya jopo kazi la mageuzi ya magereza na maafisa wa polisi iliyoongozwa na David Maraga ambaye ni aliyekuwa jaji mkuu. Serikali imesema utekelezaji wa awamu hiyo mpya inalenga pia kuboresha ustawi wa maafisa wa magereza, kuongeza pia motisha kazini na pia kuimarisha utoaji wa huduma katika sekta katika marekebisho nchini. Sherehe za kufuzu zilihudhuriwa na jumla ya makurutu 3,862.
Discipline and capacity necessary to discharge their duties with diligence and professionalism. I sincerely thank you, sir, for the successful recruitment of these young men and women.
Ile kazi unafanya kuboresha magereza, kuboresha wale ambao wanafanya kazi chini, inamaanisha kwamba uko unatimiza ile mpango yako ya bottom up economic transformation agenda. Na sisi kama idara tunafurahia kazi yako. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa mipango yote ya housing, ya health, ya mambo yote ambayo unafanya kuhakikisha kwamba hii idara na Wakenya wameweza kufaidika.
Nimesema ya kwamba June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Vile vile ninaelewa ya kwamba officers wengi wanaishi katika makazi ambayo ni duni, na sababu hiyo ndio tumetoa pesa kama serikali kujenga upya nyumba za officers wetu kuishi.